Bariki sana Praise Choir. Ule wimbo kwa kweli hata mimi nimeupenda bure. Bwana Yesu asifiwe. Heri mwisho wa jambo. Bwana Yesu asifiwe. Huo wimbo na mafuta haswa haswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi siku ya leo ujumbe ambao Mungu amenipa ni kunena kwa lugha. Wewe ambaye unaandika mwenye notebook, andika kunena kwa lugha. Wiki mbili tatu zilizopita nilizungumza kwa habari za Roho Mtakatifu kumpa nafasi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona kwa upana kabisa. Lakini leo nataka twende kwa undani zaidi, tukaelewe na kujua zaidi nini maana ya kunena kwa lugha. Yawezekana wewe ni mara yako ya kwanza kusikia kunena kwa lugha, na yawezekana umesikia lakini ukawa hujapata majibu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kunena kwa lugha, somo hili limekuwa tata kidogo kutokana na madhehebu ama dini zetu. Kuna madhehebu mengine yanakubali kunena kwa lugha na madhehebu mengine hayakubali kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yote hayo leo tutayaangalia. Sema amina kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa, mtu anapookoka na kumwamini Kristo na kubatizwa, kinachofuata hapo ni kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Maisha ya Ukristo utayaona magumu sana endapo hautajazwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana Paulo akasisitiza sana watu wajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwezesha, Roho Mtakatifu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu sio utauishi kwa kuwa unaweza kuuishi. Utauishi kwa sababu unawezeshwa na huyo Roho Mtakatifu kuuishi wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pasipo Roho Mtakatifu, yawezekana ukafika mahali ukakutana na jambo gumu ukaacha wokovu, kwa sababu ndani yako hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Katika somo hili waga kuna maswali mengi sana, na ninajua na wewe hapo ulipo una maswali mengi sana. Mtu mmoja akasema, nitajuaje nikiwa na Roho Mtakatifu? Najuaje nina Roho Mtakatifu? Ninajuaje kwamba nimefurika Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Aya, na mimi niulize, wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu? Mkono juu. Wangapi hawajajazwa na Roho Mtakatifu? Wangapi hawaelewi chochote kuhusu Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo nakuhakikishia utajazwa na Roho Mtakatifu na utanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Pastor, naomba tuhubiri pamoja, unisaidie kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuanze hapa, kabla sijaingia kwenye kunena kwa lugha. Kwanza kuna wale ambao yawezekana ni wapya, Hawaelewi Roho Mtakatifu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuanzie hapo. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 19 ule mstari wa kwanza na wa pili. Tuanze hapo kwanza. Roho Mtakatifu ni nani? Naomba mpe Pastor Mike. Naomba mike ya pili. Roho Mtakatifu ni nani? Katika mji wa Efeso kuna watu ambao walimwamini Kristo. Na walipomwamini Kristo hawakujazwa na Roho Mtakatifu. Sikia hapo. Ndio.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa pili, maandiko yananiambia,
Anzia wa kwanza.
ikawa Apolo alipokuwa Korintho,
Alipokuwa Korinto, ndio.
Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso,
Akafika Efeso.
akakutana na wanafunzi kadha wa kadha,
Akakutana na wanafunzi wengi.
akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Na ndio maana nikakwambia unapoamini, umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kinachofuata ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Wakasemaje?
Wakamjibu, la hasha,
Wakasema hapana, sisi bado hatujajazwa.
hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Yaani kwanza hilo, yani kwa habari tu ya huyo Roho Mtakatifu ndo tunasikia kwenye masikio yako kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hawa watu walimwamini Yesu, lakini ndani yao walikuwa bado hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Kama Mkristo lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Marko 16 ule mstari wa 17. Hii ni ahadi ambayo Yesu aliitoa kwa kila atakayeamini, kwa kila atakayemfuata yeye atapata ahadi hii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Marko 16 mstari wa 17. Ndio.
16 mstari wa 17, maandiko yananiambia, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio,
Sasa ishara hizi zinafuatana na hao wanaoamini.
kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina langu watatoa pepo,
watasema kwa lugha mpya,
watasema kwa lugha mpya.
watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Amen. Pointi yangu hapo, watasema kwa lugha mpya. Hiyo lugha mpya ni ipi? Hiyo lugha mpya ni ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ishara mojawapo ya kukuonesha wewe umemwamini Kristo ni sawa unakemea pepo wanatoka, ni sawa unahubiri, ni sawa unaomba, lakini kuna kingine ambacho kinaitwa kusema ama kuongea kwa lugha mpya. Sio hiyo uliozaliwa nayo, sio ya Kiingereza ambayo umefundishwa, sio nyingine ama ya taifa fulani. Hapana, kuna lugha mpya. Lugha hii ni ipi? Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 ule mstari wa kwanza. Tuone.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
Rudia tena taratibu, pastor wangu.
Nijaposema kwa
Anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu, kama sina upendo mimi ni bure. Ndiyo.
Lugha za wanadamu na za malaika,
Anasema kuna lugha za wanadamu na malaika.
kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Amen. Sasa naomba nisikilize kwa makini sana. Hapa ndipo kwenye mkanganyiko mkubwa, na naomba Roho Mtakatifu anisaidie sana niweze kufafanua kwa namna ambavyo anataka ili tuelewe kwa upesi. Anasema tutakapomwamini Yesu Kristo, ishara mojawapo ni tutaongea kwa lugha mpya. Na hapa anasema kuna lugha za wanadamu na lugha za malaika. Sasa tunaposema kunena kwa lugha, tunamaanisha kunena lugha mpya ambayo inatoka kwenye ufalme wa Mungu, ambayo ndani yako kama umejazwa Roho Mtakatifu ama kama yupo ndani yako Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu ataomba ndani yako kutumia lugha ya baba yake ama lugha ya mbinguni, ambayo lugha hiyo wewe hautaielewa wala mwingine hataielewa. Hapo amseme amen. Haleluya. Haleluya. Lugha ya mbinguni Roho Mtakatifu ataomba ndani yako. Maana yake kama hauna Roho Mtakatifu, lugha mpya, lugha ya mbinguni huwezi kuongea. Huwezi. Kwa sababu huyo Roho Mtakatifu hayupo. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako anaweka ama anatengeneza yale matunda 9. Bwana Yesu asifiwe. Matunda 9. Yale matunda yana tafasiri ya tabia. Na ndio maana mtu anaweza kaokoka alikuwa na tabia fulani, lakini sasa baada ya kuokoka Roho Mtakatifu akaingia ndani yake, anaanza kutengeneza yale matunda ndani yake: upendo, uvumilivu, furaha, amani na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni matunda ya Roho Mtakatifu ndani yako. Na ndio maana kuna mtu mmoja nilikutana naye akaniambia, mtumishi, usione ninavotoa hivi, ninavotoa. Mimi nilikuwa mtu ambaye ni mchoyo sana wa kutoa. Yaani nilikuwa siwezi kutoa nikampa mtu pesa, nikampa mtu kitu changu. Nilikuwa siwezi. Lakini baada ya kuokoka Roho Mtakatifu nikashangaa tu ndani yangu naanza kuwiwa, toa, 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 toa. Ndivyo na mambo yangu yakazidi kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni matunda ya Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, Daudi anaposema kikombe changu kinafurika, ana maana ya kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, unapomtibua ndani yako kwa kuomba, kwa kunena kwa lugha, maana yake unazidisha kikombe chako kiweze kufurika ama kujaa. Naomba nirudie. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, unapomtibua kwa maombi, unapomtibua kwa kunena kwa lugha, kikombe chako kinaanza kujaa taratibu. Na ndio maana kwenye Ezekieli kama sikosei 47 kama sikosei, anasema hivi, maji yalikuwa kwenye wapi? Kwenye vigingi vya wapi? Miguu. Mara yakafika wapi? Kwenye magoti. Mara yakafika wapi? Mara anasema akawa hawezi tena hata kuogelea. Maana yake ni kwamba kuna kiwango cha Roho Mtakatifu kwenye maisha yako inaweza ikawa iko down na usielewe, lakini kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako ni kazi yako wewe kuchochea.
Ili alete matokeo ni kazi yako wewe kuchochea ndani yako, sio kazi ya mchungaji. Ni kazi yako wewe kuchochea ili kikombe chako sasa kifurike, na kitakapofurika sasa ndipo sasa zile karama 9 zinaanza kufanya kazi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jinsi utakavyochochea. Kwa hiyo hapa wote hatupo viwango sawa vya Roho Mtakatifu. Wengine ipo kwenye miguu, kwenye magoti, kiunoni, shingoni, wengine ndo hao. Yaani ndo maana akasema msi vinyo bali mlewe kwa Roho. Maana yake huyu mtu kuna wakati anafika anapoomba, haangalii jirani yangu anaomba nini, haangalii yule fulani anaomba nini, yeye anaangalia yuko mbele za Bwana, amemimina moyo wake kwa Bwana. Na ndio maana Hana yeye kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, Hana alikuwa ni wako wanawake wawili kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na Penina. Penina na watoto, yeye Hana ni tasa, miaka yote anamlilia Bwana, matokeo hakuna. Biblia inasema akaenda hekaluni, akawa anakesha, akawa analala kanisani. Biblia inanifurahisha, inasema hivi, akamimina roho yake kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wake anakuja, anafika pale, anafika anamwona tu mtu. Kuna muda utaomba, utaomba mpaka ufike mahali unabaki midomo inacheza. Bwana Yesu asifiwe. Midomo tu inacheza. Maana yake upo ulimwengu huu. Mchungaji wake anafika, anambia huyu mtu amelewa, amekuja kanisani amelewa. Akamwambia hapana, sijalewa, bali nimeimimina roho yangu kwa Bwana. Huyu mtu hakuwa anaomba kikawaida, alikuwa katika lugha ya mbinguni. Haleluya. Na wewe leo uipokee lugha ya mbinguni kwa jina la Yesu. Nasema na wewe leo uipokee lugha ya mbinguni kwa jina la Yesu. Nasema na wewe uipokee lugha ya mbinguni kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kunena kwa lugha kumekuwa na mkanganyiko. Na sasa andika aina za lugha. Kuna aina mbili za lugha. Lugha za wanadamu na lugha za malaika. Lugha za wanadamu na lugha za malaika. Sasa kwenye lugha za malaika weka A na B. A, andika lugha ya maombi. Lugha ya maombi. Na B, andika lugha ya kinabii. Lugha ya kinabii. A, lugha ya maombi, na B, lugha ya kinabii. Sasa nianze kufafanua. Tuanze na lugha za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kunena kwa lugha ni lugha ya Mungu mwenyewe. Unaponena kwa lugha hauongei na watu. Unaponena kwa lugha unaongea na Mungu moja kwa moja. Unaongea mafumbo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa lugha ya mbinguni inaposhuka ndani yako, Utajikuta unaomba kwa kasi, utajikuta unaomba pasipo kuchoka. Hayo maombi yako unayoyaomba dakika 5 umechoka, ni kwa sababu yawezekana Roho Mtakatifu hayupo kabisa, yawezekana kunena kwako kwa lugha kuko chini, ndio maana kikombe hakijafurika. Lakini mtu anayenena kwa lugha, maombi kama haya yanakuwaga yana muda mrefu na mtu hachoki. Mtu mmoja mtumishi, nilikuta ushuhuda wake, anasema kipindi wako shule, kuna mahali walikuwa wanasali na huyo mtumishi alikuwa anawapenda sana wale vijana kwa sababu walikuwa wanampenda Mungu. Siku hiyo akawaambia, kesho Jumamosi mfungo ama nina mfungo, kwa hiyo naombeni tuje tuombe pale nyumbani. Wakasema sawa sawa mtumishi. Vijana wakaenda kama watatu pale. Walivyoenda wakafika, wakaanza saa 4 asubuhi kama kawaida, kwa jina la Yesu, moto ukawaka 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 ukawaka, moto ukawaka ukawaka ukawaka, lisali kaisha. Mara sauti zao zikaanza kushuka taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtumishi yupo kwenye gia moja tu. Reposha karabababa renereboshekerebosaka retelelelelelelele. Anasema kati ya wale vijana watatu, wawili wakazima. Lisaa la pili maombi yakakatika, wakakaa. Akabaki mmoja. Huyu mmoja naye akaongeza la pili mpaka saa 5. Na huyu mtumishi mbona haachi kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata wewe inakutokea. Unaweza ukaanza hapo maombi baada ya dakika 5. Tunaweza tukafanya hapa jaribio, tuombe lisaa. Mtaona baada ya dakika 10. Tutaanza kwa sauti kubwa hapa, reposheke kwa jina la Yesu. Re. Lakini taratibu utaona wamebaki 10, 5, mara utabaki mtumishi mwenyewe huku kwenye mic. Kwa nini? Kwa sababu huombi katika roho. Kuna nguvu pale ambapo unaponena kwa lugha, unawezeshwa na Roho Mtakatifu ndani yako kuomba. Na ndio maana akasema yeye hutusaidia udhaifu. Hakuna bingwa wa kuomba, asikudanganye mtu. Hakuna bingwa wa kuomba anayesema mimi ni bingwa wa maombi. Hakuna. Lakini yuko bingwa ambaye anawezeshwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hiyo shughuli hapa tukaibishana. Haleluya. Sasa yule mtumishi aliomba kuanzia saa 4, nakumbuka yuko kwenye mfungo mpaka saa 11. Sauti haijashuka wala haijapanda sana, kwa hapo level tu. Ba, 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 ba. Le, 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 le. Vijana wamekaa. Sema acha tumsubiri. Wamelala wameamka, yeye anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Viwango vya huyu mtumishi vilikuwa sio vya kawaida hata akisimama madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Anajua namna ya kutibua nguvu yake, anajua namna ya kumchochea Roho Mtakatifu ndani yake kwa kunena kwa lugha. Utaongea Kimasai, utaomba Kimasai, itafika mahali ukachoka. Huu mwili huu kuna muda unasema nimechoka Bwana. Lakini unaponena lugha ya mbinguni, kuna connection fulani ambayo inafanyika, unapata nguvu, mwili unapata nguvu, nao unaomba, unaomba, unaomba. Wale vijana wanasema tangu siku hiyo huyo mtumishi wakimuona ni saluti. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni viwango gani hivi anavyotembelea. Kwa hiyo kunena kwa lugha kuna faida nyingi sana, tutaziona. Lakini sasa kabla tujaendelea huko, nataka nikuondolee utata hapo kwenye lugha za wanadamu. Lugha za wanadamu na lugha za malaika, zote hizi ni kitu kimoja, lakini zinatofautishwa katika utendaji kazi. Zinatofautishwa katika utendaji kazi. Lugha za wanadamu utakuwa unanena kwa lugha ya mbinguni, lakini wewe unayenena huelewi unanena nini, lakini jirani yako anajua. Kwa nini? Amesema lugha za nani? Za wanadamu. Maana yake inawezekana Kiingereza, Kimasai, kinini, Kichaga. Na hii kwa nini inakuja hivi? Lengo kubwa, Mungu anakuwa na maana. Kwa mfano hapa kanisani, mtu anaweza akaanza kunena na wewe ni Mchaga, na unajua kabisa huyu mtu sio Mchaga, katokea huko Songea ndani ndani, lakini anaponena kwa lugha unashangaa anaongea Kichaga, tena kile cha ndani kabisa kule kwenu. Alafu wakati anaongea au wakati anaomba ananena kwa lugha, yeye hajui kama anaongea Kichaga, hajui kama ni Kichaga, lakini wewe unayesikia ni Mchaga, unasema mbona huyu anaongea Kichaga changu? Na wakati anaongea ama anaomba, anaongea mambo yako. Maana yake Mungu ametaka akuponye, Mungu anataka akusaidie kwenye eneo fulani, kwa amemtumia huyu ili ujue nini cha kufanya. Utakaposhangaa, huyu naye ananena Kichaga ama ananena Kimasai, lakini hapo hapo unapata ujumbe, Mungu anasema na wewe. Hizo ni lugha za wanadamu, lakini huyu anayenena hajui ananena nini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja pia alisafiri akaenda taifa lingine. Alivyoenda akafika kanisani. Alipofika kanisani walikuwa na ibada, akaomba akaomba, mara akaingia kijana naye akaanza kuomba. Wakati anaomba huyo kijana, huyu mama akawa anasikia anaombea taifa lake na kijiji alichotoka. Wakati anaomba, huyu mama anasikia kabisa huyu mtu anaomba kwa lugha yangu kabisa, na anaombea ile nchi ambayo nimetoka. Akasema huyu itakuwa ni ndugu yangu. Ibada ilipoisha akamfuata, akamwongelesha. Ambia unaongea nini? Ambia wewe si mwenzangu, nimesikia kabisa unaomba kwa lugha yangu. Akasema mimi nilikuwa naombea mambo yangu, familia yangu. Unaona sasa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kwenye faida za kunena kwa lugha. Unaponena kwa lugha unaweza ukaombea mambo ambayo wewe mwenyewe hujayataka, lakini Mungu ndiye anayetaka uyaombe. Kwa huyu mtu aliombea taifa la yule mama pasipo yeye kujua, lakini yeye kaja kanisani kwa lengo, leo naombea biashara yangu. Wakati ananena kwa lugha hajui kumbe ananena kwa lugha za wanadamu, lakini yeye hajui. Yule mama anasikia lugha yake, akamwambia hapana, nimesikia kabisa umeombea ule mji na inaonekana unafahamu. Ni kama wewe hapo uende wapi? Uende Dubai au Marekani? Hapana, wapi?
Uende India. Ufike India pale, unajua kabisa huyu ni Muhindi wa kutupwa. Alafu wakati wa ibada unaona ananena kwa lugha, ananena Kiswahili. Kiswahili kabisa. Alafu anaombea Ngarenaro, anaombea Njiro, anaombea sijui wapi. Hivi ukiwa kwenye hiyo ibada si utasema huyu ni mwenzangu? Haleluya. Na ujasiri fulani. Na unajua sisi wa Afrika, ukienda mahali afu ukakutana na mwenzako, kuna kaujasiri fulani, huku nina mwenzangu. Haleluya. Baadaye uende kumuuliza, halo ndugu yangu, kumbe unaifahamu gari? Kumbe unaifahamu Njiro? Njiro ni kitu. Kwanza hapo kuitaja hiyo Njiro yenyewe anaweza akashindwa kabisa. Kwa nini? Roho Mtakatifu wakati ananena akaanza kuombea. Lakini lengo ni nini? Ili kukusaidia wewe ujue, ili utoke kwenye tatizo, ama kuna jambo ambalo linakutatiza, Mungu awe amekujibu kwa namna hiyo, upate jibu lako, upate mpenyo, upate kuelewa. Inawezekana ulikuwa na maswali ya jambo fulani, lakini pale Mungu sasa anakujibu kupitia lugha, na yenyewe inatoka kwa Mungu mwenyewe moja kwa moja, hapitii kwa nabii. Sema amen. Sema hizo ni lugha za wanadamu. Ni lugha za wanadamu. Nina watu kweli hapa? Ninasema lugha za wanadamu. Toeni sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, lugha, kuna lugha za malaika. Sasa hapa ndo kwenye kipengele. Na kabla sijatoka, naomba nirudi hapo. Hii utaipata Matendo ya Mitume sura ya 2, hiyo lugha za wanadamu. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Tusome kidogo hapo pastor, kabla hatujaendelea B. Lugha za wanadamu. Uone hapo ilifanyaje kazi.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndiyo.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndiyo.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kwa kadiri Roho Mtakatifu alivyowasaidia. Ndiyo.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Unaambiwa hivi, katika hili taifa kulikuwa na watu wengi sana wa mataifa mbalimbali pale Yerusalemu. Watu wa mataifa mbalimbali.
Basi sauti hii iliposikiwa makutano walikuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Wanasema wote mbona ni Wagalilaya, lakini mbona wanasema kwa lugha zetu za wanadamu? Mi nimetokea wapi kule, mbona naisikia lugha yangu inasemwa hapa?
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami na wakaao Mesopotamia, Uyahudi, Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, wageni watokao Rumi.
Ndiyo. Ndiyo. Na Asia. Jamani, Misri. Misri iko wapi? Libya iko wapi? Afrika. Anasema hivi, mataifa yote, watu wa mataifa yote walikuwa wamekusanyika pale Yerusalemu. Na ndio maana nikaelewa pointi moja. Yesu aliwaambia hivi, msiondoke hapa mpaka mtakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Maana yake alijua kabisa hapa watu wa mataifa yote, makabila yote wanakusanyika hapa. Kwa hiyo chanzo cha injili kusambaa ni hawa watu wasiondoke hapa. Na siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu akishuka, Mungu akasema mimi nitafanya kitu cha ajabu. Roho atakaposhuka nitaanza kuongea na lugha zao waliokuja hapa ili washangae. Wakishangaa, Petro anasimama anapiga injili. Kila mtu atakapoondoka aende kwenye taifa lake, injili inaanza kuenea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni lugha za wanadamu, lakini huyu mtu anakuwa ananena kwa lugha. Hiyo ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Wananena kwa lugha, ila wao hawajui. Ukienda kumuuliza kwamba mbona ulikuwa unaongea Kimasai, anasema mimi siye kuongea Kimasai, nilikuwa siombi Kimasai. Lakini yule anayesikia Masai anasema mbona, kwa nini? Anaposhangaa ndicho kilichotokea katika mji ule ama katika taifa lile. Watu wakaanza kushangaa, wakaambizana, hey, we mbona nasikia lugha yangu inaongelewa, mbona na mimi nasikia, mbona na mimi nasikia. Kwa hapo hapo wakaanza kukusanyika. Ule mkutano ulikuwa wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule mkutano Roho Mtakatifu mwenyewe alikusanya watu. Ile kwenye kushangaa, hapo hapo ndipo Petro akasimama akaanza kumhubiri Kristo. Habari za Kristo zikaenea ulimwenguni kote. Na Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hizo ni lugha za wanadamu, lakini kote huko ni kunena kwa lugha. Haya, lugha za malaika. Lugha za malaika nimekuonesha hapo. A, lugha ya maombi, na B, lugha ya kinabii. Sasa hapa kuna tofauti kubwa, na hapa ndipo kwenye mkanganyiko mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kunena kwa lugha ama lugha ya malaika ni lugha ya Mungu mwenyewe. Sasa hii tunaondoka kwenye lugha za wanadamu. Haneni lugha ya mwanadamu, hapana. Hii ni lugha ya mbinguni. Na sasa hii lugha ya mbinguni kuna sehemu ama kuna pande mbili ama kuna aina mbili za hizi lugha za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikakwambia kuna lugha ya maombi na lugha ya kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Na muda ukiruhusu tunaweza tukawa na maswali mawili. Ndiyo pastor. Kuanzia mstari wa kwanza.
Paulo anawaambia Wakorinto, ufuateni upendo na kutaka sana karama za Roho.
Anasema ufuateni upendo na kutaka sana sana, sio kidogo, karama za rohoni. Ndiyo.
Lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu.
Anasema lakini zaidi mpate kufanya nini? Kuhutubu. Neno kuhutubu, Biblia zetu za Kiswahili hazionyeshi msamiati mizuri sana ya kuleta maana. Lakini ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inakuambia to prophesy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lugha yetu ya Kiswahili haileti maana sana, lakini unapoangalia hizi Biblia za Kiingereza zinakupa uhalisia wa jambo lenyewe. Amen. Amen. Niko na watu. Amen. Endelea pastor.
Maana yeye anenaye kwa lugha,
Anasema maana yeye anenaye kwa lugha.
hasemi na watu,
Huyu hasemi na watu,
bali husema na Mungu.
Bali husema na Mungu. Sasa hiki kipengele ni ndo kile nimekwambia ni lugha za maombi ama lugha ya maombi. Hii lugha ya maombi, huyu mtu haongei na watu, Biblia imesema pale. Ananena kwa lugha lakini haongei na watu.
watu, anaongea na nani? Na Mungu. Kwa wakati naomba rebo shekeribo ranarabababa rikorobo sheke. Hii haihitaji kutafasiriwa wewe uelewe. Huyu mtu anaongea na Mungu. Anaongeza hapo, anaongea mambo gani?
Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Anasema hivi, hakuna asikiaye. Maana ya asikiaye hakuna anayeelewa. Maana anaongea mambo ya siri ya ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unataka usikie mambo ya siri ya kwangu ya nini? Si umbea plus umbea huu. Haleluya. Haleluya. Anasema huyu mtu anayenena kwa lugha, hiyo lugha hizo ni lugha za malaika, lakini zimegawanyika. Lugha ya maombi, huyu hasemi na watu, haombi kwa ajili yako. Huyu anaongea mambo ya siri direct kwa Mungu, moja kwa moja kwa Mungu. Halo. Halo. Kwa hiyo mambo ya siri, kuna mambo yako ambayo unaweza ukayaomba lakini usiombe inavyotakiwa, lakini utakaponena kwa lugha Roho Mtakatifu atayapeleka kama vile ambavyo Mungu anataka yafike kwake. Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa hapo? Inawezekana niko mwenyewe. Halo. Aya. B ni lugha ama lugha ya kinabii. Hii lugha ya kinabii, na hapa ndo kwenye mchaka mchaka sasa. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inaandika prophetic tongue. Prophetic tongue. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa ndo pale utasikia ikiwemo kanisani watu wawili au anene mmoja, au ikiwezekana huyo mmoja aweze na kufasiri. Sasa hii ni tofauti na ile ya kwanza. Atakuwa ananena kwa lugha lakini haneni mambo ya siri. Huyu analeta ujumbe kutoka kwa Mungu uje kwa watu. Lakini ile ya A ni yeye anaongea mambo ya siri ama mambo yake binafsi na Mungu. Na maana yeye anapeleka mambo yake kwa Mungu. Lakini hii wakati ananena, Mungu anashusha ujumbe wa kinabii, anashusha ufunuo ndani yake kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa hapa ndipo akasema lazima wawepo watu wawili au watatu, kwa sababu kila mtu akishukiwa na hiyo roho ama akiwa ananena kwa lugha, kipindi fulani mpaka makanisa mengine wakasema hapana, kwa sababu kukawa no mkubwa sana. Mambo ya rohoni yanahitaji umakini mkubwa sana sana, kwa sababu pia katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unatafasiriwa kwa lugha. Hata ulimwengu wa giza, shetani na yeye ana lugha zake. Kwa hiyo atakapoona kanisani kuna mtu ananena kwa lugha na Mungu anamtumia kushusha ujumbe, anaweza akafanya mbinu yoyote akamuingia na akashusha ujumbe ndani yake. Na kwa kuwa nyie tayari mshamwamini kwamba huyu mtu anaponena kwa lugha kuna muda Mungu anamtumia anashusha ujumbe ndani yake. Kwa ujumbe utakaoshuka sio, lakini adui ameingia, kanisa linaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila ulimwengu wa giza wanatumia lugha, wana lugha zao, na sisi tuna lugha ya mbinguni. Mungu akaona hawa watoto wangu lazima wapate lugha ya mbinguni, kwa sababu shetani ana lugha yake. Utalogwa ama utatamkiwa kwa lugha za kishetani, usijue. Utaomba kwa Kiswahili, usijue namna ya kuvunja zile, usijue namna ya kutoka, kwa sababu kuna lugha ambazo zimetumika kishetani. Ili zivunjwe, zitoke ama ziharibiwe, lazima na wewe uwe na lugha ambayo inaweza ikaondoa hiyo kodi. Haleluya. Haleluya. Sijui kama naongea na watu. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima utambue lugha ama kunena kwa lugha ama lugha mpya unahitaji sana. Unahitaji sana kwenye maisha yako isivyo kawaida. Sana. Kwa sababu kuna mambo mengine utaomba sana kwa lugha yako lakini hana matokeo. Na ndio maana hapo akasema anaomba mambo ya siri, manake mambo binafsi. Kuna mambo yako binafsi ambayo hata uwezi ukatushirikisha hapa. Kuna mambo mengine huwezi kutushirikisha tukakuombea, lakini kuna mambo ya ndani zaidi. Halo. Halo. Kwa hiyo Paulo aliona kwamba kanisa halina utaratibu. Akawa anawafundisha namna ya kuendesha ibada. Mfano mimi hapa nahubiri, mwenye hiyo roho ya kunena kwa lugha unaweza ukasikia tu kwa ameibuka. Bwana asema. Kwa mimi niache kuhubiri kwanza tumsikilize yeye. Paulo akasema kila kitu kiwe na utaratibu. Na huu utaratibu wasiwepo watu wengi, maana kwenye watu wengi shetani ataingia. Mkiruhusu watu wengi wanene kwa lugha na waanze kutumiwa na hii lugha ya kinabii, shetani atamuingia mmoja, ataleta ujumbe ambao sio sahihi na kanisa litaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akasema wanene wawili au mmoja. Na huyu mmoja kwa nini asiombe na yeye awe na uwezo wa kutafasiri? Wakati ananena kwa lugha, ule ujumbe unaposhuka aweze kufasiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ushakutana na hizo kipindi hicho. Ilikuwa kanisani kuna muda maalum kabisa. Watu wanaponena kwa lugha, unajua kabisa fulani yule anashukiwaga. Anashukiwaga yule. Kwa saa nyingine kipindi hicho hatuna hata hizi wireless. Tunamsogeza wapi? Kwenye zile za kamba, awe karibu ili atoe ujumbe. Haleluya. Kwa mtu reba ba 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 ba. Kwa kanisa zima litanyamaza, watabaki wawili au watatu. Haya, mmoja wakati ananena, mwingine utasikia Bwana Bwana asema kanisa tujitakase. Amen. Huku tena utasikia ibuka reba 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 reba, atanena atanena, afu utasikia mwingine tena anafasiri. Bwana asema, Bwana asema, hubirini Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni lugha ya malaika ama lugha ya Mungu ambayo inaleta, inashusha ujumbe. Lazima iwe na utaratibu. Watu wengi wanasema kanisani wamekatazwa. Hapo ukiendelea kusoma alikuwa anawapa utaratibu. Paulo hakukataa watu wasinene kwa lugha. Lugha ambayo alikuwa anaizungumzia ni hii ya kinabii, iwe na utaratibu, kwa sababu isipokuwa na utaratibu shetani anaweza kuingiza roho zake, kwa sababu huyo mtu mnayemwamini anatumiwa na Mungu kwa njia hiyo ya kunena kwa lugha na kushusha ujumbe. Siku hiyo amekwazwa na mke wake, amekwazwa na mme wake, anakuja hapa yuko vibaya, ataleta nini? Halo. Halo. Siku kijana huyo mnamwamini, siku huyo binti mnamwamini, ametoka huko amevurugwa, kaambiwa kuanzia leo ni mwisho, mimi na wewe basi.
Alafu ndo mnamtegemea kwamba mtumishi wa Bwana yule binti au kijana, yani kwenye ibada pale, oh, praise, shusheni wingu, ni wingu tu lishuke, likisha shuka mtaona kule roho inaibuka. Siku hiyo ataleta nini? Na sasa sikia nikwambie kitu cha ajabu. Kwa kuwa na yeye anajua hilo, atajitahidi sana. Atajitahidi sana ili alete tu ujumbe hata kama sio Mungu. Kwa sababu hapo Mungu hatashuka. Itabaki atanena kwa lugha, kwa sababu unavyozidi kunena ile lugha inakuwa hapa. Utanena, atanena. Kwa hiyo mtasema Bwana ameshashuka. Tusikilize. Bwana asema Irene mtu ajitakase upya. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Bwana hapa anaanza kuwaza, wapi tena? Kumbe huyo huyo muhusika ndo anatakiwa afanye nini? Kwa anajiwekea wigo. Wapendwa, mambo ya rohoni yana mambo mengi sana. Kwa hiyo tunapokuwa rohoni, tunapokuwa kanisani, na ndio maana makanisa mengine hizi wakasema hapana, kwa sababu zinaharibu kanisa. Nilishuhudia kanisa moja ambalo nishawahi kusali. Ilianza hii roho kweli, akawa ananena ananena. Mwanzo alikuwa vizuri, lakini mambo yalivyoendelea na kiburi kikaanza kuinuka. Kiburi kilipoanza kuinuka tu, shetani ndo anachofurahi. Asema, ha, huyu tayari nimeshamuingizia kiburi. Mpendwa, chunga sana sifa zinapokuja kwenye maisha yako kwa jambo unalolifanya, kwa sababu hapo ndo kuna anguko lako. Hapo ndipo kwenye anguko lako. Yule dada kiburi kikapanda. Na hapa ndo utasikia sasa hapo itategemea. Mungu anaweza akakutumia kwa namna anavyotaka, lakini unapotumiwa kwa muda lazima uwe makini. Uwe makini, kiburi kisipande. Kiburi kikipanda, basi huduma inakufa. Utabaki ni geti limeandikwa mbwa mkali, lakini ashakufaga muda mrefu. Utabaki unaitwa apostle ama nabii ama fulani, mtumishi wa Bwana, mnenaji wa lugha mpya kutoka juu, lakini lugha zishaisha, hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu waseme amina kubwa. Watu wa Mungu waseme amina kubwa. Wangapi wanasema leo natamani kunena kwa lugha? Wangapi wanasema leo natamani kunena kwa lugha? Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo usichanganye mambo. Pale aliposema wanene wawili watatu ni hapo. Hakukataza kunena kwa lugha, lakini alikuwa anatoa utaratibu, kila kitu kiende kwa utaratibu. Na ndio maana ukisoma kuendelea, kwa sababu ya muda, anasema huwezi mtu akaingia, huyu ana zaburi, huyu ana fundisho, huyu sijui ana nini, wote tunasimama hapa, huyu anasema tenzi, huyu anasema fundisho, huyu anaanza kuimba, huyu anaanza kuomba. Hiyo haitakuwa ibada. Kwa hiyo Paulo akawa anaonesha namna ya kuwa na ibada zenye utaratibu. Kama ni muda wa kuomba, uwe muda wa kuomba. Na huo muda wa kuomba, yawezekana Mungu akashusha lugha ya maombi ya kinabii kwa mtu. Basi huyo mtu akishajijua na kujicontrol, Bwana Yesu asifiwe, aweze na kufasiri. Kama hawezi, basi yule mwingine aweze kufasiri. Haleluya. Wangapi wamenielewa hapo? Wangapi nimejibu swali lao hapo? Utakuwa na swali lingine mwishoni nikimaliza, liandae kama lipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuone faida za kunena kwa lugha. Na hapo naposema faida za kunena kwa lugha, ninalenga lugha gani? Sema lugha za maombi. Lugha za maombi. Ile ambayo anasema anaongea ama anaomba mambo ya siri, ni yeye na Mungu. Hiyo ndo nataka ni. Na hiyo sio tu kanisani hapa. Hiyo hata ukiwa nyumbani, upo kwenye gari yako, unawezekana unapika, mtu anapika zake kuku pale, anapika na kaangiza, unasikia tu repo sheke ripo shaka renterebo sheke. Ukienda kuweka mezani, mzee anasema hii chakula leo imetoka wapi mke wangu? Mbona chakula ni tamu namna hii? Kumbe kuna namna wakati unapika unanena kwa lugha, mambo yanasetika vizuri. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Wamama nimewapa siri sijawapa? Wamama nimewapa siri sijawapa? Haleluya. Sasa huku kunena kwa lugha binafsi au kwa kati yako wewe na Mungu tu, hauongei na wanadamu, hauongei na watu. Kwa mujibu wa Biblia inavyosema kwamba anayenena kwa lugha hasemi na watu. Hii ni lugha ya maombi, ni wewe unaomba, sio lugha ya kinabii tena ushushe ama Mungu anashusha unabii ili ulete kwa ajili ya kujenga kanisa. Hapana, hii unajijenga wewe mwenyewe, hii unajijenga wewe mwenyewe na unaombea mambo yako. Example, mfano, vijana wenzangu, unaomba kwa habari ya kuoa, kuolewa. Unaweza ukawa unaomba, Mungu, mimi nataka Mchaga, niletee Mchaga mwenye hela. Na Wachaga wanasifika kwa hela bwana. Kwa binti anaweza anaenda mbele za Bwana, Bwana nipe Mchaga, Bwana nipe Mchaga, au nipe Msukuma, wala nipe sijui Muhaya. Lakini anapokuja kwenye kunena kwa lugha, Mungu anamwambia hivi, anaponena kwa lugha yeye hajui anaomba nini, si ndio? Hajui anaomba nini. Mungu ujumbe unapelekwa kule mbinguni kwamba mletee, mletee, mletee. Haleluya. Haleluya. Unaweza kuwa unaomba hivyo, kumbe mume wako yupo Kenya. Na wewe maombi yako yana ukomo, yana mwisho. Umeyawekea mipaka. Lakini Roho Mtakatifu anajua mume wako yupo Kenya au mke wako yupo Kenya. Kwa hiyo unapoomba, unaponena kwa lugha, unaanza kusikia Mungu anaanza kusema huko aliko, unamuombea kazi yake, unamuombea biashara zake, unamuombea mambo yake yote huko aliko. Alafu Mungu anasababisha yeye aje Tanzania.
Haleluya. Si unaona wewe unaombea Mchaga, kumbe Mungu ana lengo la wapi? Na utaomba na kumwombea yeye na biashara zake afanikiwe ili aje kukuona hapa. Hapo ametukia. Halo. Halo. Haya, nirudi kwa wazazi. Unaweza ukawa unaombea mtoto wako ama watoto wako, Mungu wasaidie, wasome salama, wafaulu, wafike mbali, lelelelele, lelelelele. Maombi mengi. Lakini unapokuwa unaomba kwa lugha, Mungu anaanza kuweka vitu vizuri kwa mtoto wako, kwamba atakapofika chuo asihangaike, akimaliza tu chuo asihangaike kazi, ni chap chap apate kazi. Na atakapopata kazi kuna namna ambavyo atapata promotion. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe kwenye maombi yako unaomba Kiswahili, hujaombea hata promotion ya mtoto wako. Hello? Hello? Hujaombea hata ulinzi, kwa sababu wewe hauoni kule. Lakini Roho Mtakatifu anajua huu mtoto atapita hapa, atapita hapa, atapita hapa, atapita hapa. Kwa hiyo hapa nitaweka ulinzi, shetani hatamgusa. Leo kwa jina la Yesu nataka watu wote wanene kwa lugha. Kama Paulo alivyosema, nataka watu wote mnene kwa lugha. Utakaponena kwa lugha, kuna mambo ndani yako yanatokea. Hautakuwa mtu wa kawaida. Kuna mambo yataanza kutokea. Utaombea kesho yako, utaombea watoto wako, utaombea, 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 na mambo yataanza kufunguka. Kuna milango ambayo huwezi kuifungua kama hujanena kwa lugha. Kama hiyo milango imefungwa kwa lugha za kishetani. Haleluya. Kama hiyo milango imefungwa kwa lugha za kishetani, lazima na wewe Mungu amekupa lugha, uziondoe, uziondoe kwa lugha ya mbinguni. Haleluya. Sijui kama naongea na watu hapa. Sijui kama naongea na mtu anayenielewa. Nasema hivi, kuna lugha, kuna codes. Wale Waingereza kuna codes. Si ndio? Kuna codes. Sina hitaji sawa. Sasa zile haziondolewi hivi hivi. Kuna lugha. Lugha. Nena kwa lugha. Ujae ndani yako ufurike. Kuna kipindi nilikuwa na mfungo wa siku 90. Nimwambia Mungu, sasa nataka nikuone wewe. Na hayo maombi yangu yalikuwa asilimia kubwa ni kunena kwa lugha. Maana kuomba kwa Kiswahili sijui niombe nini. Yaani ushakuwa na jambo ambalo pako unashindwa uliombeaje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo dawa yake ni hii, nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Siku 90. Si kwamba nilikuwa sichanganyi na Kiswahili. Kuna muda nitaomba, lakini asilimia 70 ya maombi yangu yalikuwa ni kunena kwa lugha. 30 tu ndo Kiswahili. Faida za kunena kwa lugha, namba 1. Namba 1, itakuleta ama itakufanya, itakusaidia kufanya mapenzi ya Mungu ama makusudi ya Mungu. Na hapo hapo pastor utanifungulia Warumi 8 kuanzia 26 na 27. Itakuletea ama itakusaidia kufanya mapenzi ya Mungu ama makusudi ya Mungu. Kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 26 na 27.
Kadhalika Tusaidia udhaifu wetu.
Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo.
Kwa maana hatujui kuomba itupasavyo.
Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Roho mwenyewe hutuombea kwa jinsi isiyo ya kawaida, maana yake.
Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo.
Anaijua nia ya Roho ilivyo. Kwa hiyo yeye ataomba kwa kadri ya jinsi ambavyo nia yako anaijua, atapeleka ule ujumbe kwa Mungu na Mungu ili akujibu. Ndiyo.
Kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Huwaombea watakatifu kama apendavyo nani? Kama apendavyo nani? Sema Mungu. Huyo ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Manake hapo anaongea kwa habari ya kunena kwa lugha. Unapokuwa kwenye maombi nena kwa lugha, maana yake Roho Mtakatifu atapeleka ule ujumbe, atapeleka ile nia yako, yale mambo yako binafsi, lile hitaji lako ambalo hata hujui wewe umeomba ukawekewa mpaka, ama umeomba maombi yako yenye mpaka kwamba Mungu nisaidie nipate kazi. So ukipata kazi, lakini yeye Roho Mtakatifu wakati unaomba unanena kwa lugha, ataomba kwamba huyu mtu apate kazi, akishapata kazi asaidie fulani, asaidie fulani, asaidie yule, asaidie yule, asaidie na kanisani, atoe na kanisani, kwamba Mungu angalia, huyu mtu akipata kazi kanisa lako litajengeka, kanisa lako litafanyiwa hiki, injili itahubiriwa. Lakini wewe unapoomba utaomba kwa mipaka kwamba Mungu naomba nipate kazi, ukishapata. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia tuombe sawa sawa na Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na Mungu anavyotaka. Maombi yako ya Kiswahili, maombi yako ya lugha ya kawaida, sisemi kwamba hayajibiwi, lakini asilimia kubwa hayana matokeo. Maombi yenye matokeo ni maombi ya kunena kwa lugha, yana matokeo makubwa sana ya haraka. Yaani ukitaka matokeo ya haraka ni kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, sawa sawa na makusudi ya Mungu, sawa sawa na Mungu yeye anavyotaka. Halo? Halo? Kuna jambo ambalo Mungu anaweza akakwambia huyu mtu usishirikiane naye. Si kwamba ni pepo, hapana. Lakini anaonyesha kwamba kwa sasa hivi usishirikiane naye kwa sababu hii misheni yako ukimweka karibu yeye hautafanikiwa. Si kwamba hajaokoka, si kwamba si mtumishi wa Mungu, hapana. Lakini kwa sasa hivi inatakiwa uende na fulani ndiye atakaye kufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sisi vijana, unaweza ukachumbiwa na watu wanne watano. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja unamsaminisha kwa jinsi ilivyo. Unasema sasa yupi, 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 yupi? Nena kwa lugha. Mwambie wewe ni yako, kwa kuwa Roho Mtakatifu anajua, ataomba. Afu ambaye sio wa kwako atajiengua tu mwenyewe. Na si kwamba sio mtumishi wa Mungu, sio kwamba sio mwanaume shupavu, hapana, lakini kwako sio ubavu wako sahihi. Hilo hayo makofi ya kwangu, mpigieni Yesu makofi. Kwa lazima uelewe. Na wewe kijana ukiambiwa hapana kuja kanisani, wewe jua tu huo ubavu sio kwamba utakuwa pepo kwamba amenikataa mimi ni pepo, mimi mtumishi wa Bwana kabisa, naimba, natoa sadaka, hazionekani. Usifike huko. Jua huo sio ubavu. Mtu anena kwa lugha ule lepo sheke le, alafu akasikia amani tu kwa mtu mwingine. Yeah, mimi sasa jamani, tulia, sio ubavu wa kwako. Kwa sio kwamba ni pepo, sio kwamba jamani, sio kila kitu ni pepo.
Usione kwa kila mtu kwamba kuna shida kwamba huyu mtu ana shetani. Hapana. Halo. Halo. Hiyo saa iko sawa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapojaa ndani yako, unaponena kwa lugha, utafanya mapenzi ya Mungu. Atakusaidia uombe ama ufanye yale mapenzi ya Mungu sawa sawa na yeye anavyotaka. Inawezekana hata kwenye huduma, hujui mambo ya huduma, Mungu nifanyeje? Umeniita sawa, sasa nitaanzaje? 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 Kwa hiyo nini ufanye? Nena kwa lugha. Ukinena kwa lugha, Mungu atatengeneza. Utashangaa Mungu anakuletea watu. Anasema, nimesikia tu support hili jambo. Nimesikia tu support hii huduma. Nimesikia ndani yangu 1 2 3. Lakini ukianza kuangalia kwa macho, fulani nisaidie na hiki na hiki, ukienda hivyo mtu atakuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hajamwandaa huyo kwa ajili yako, kwa ajili ya kusapoti hayo maono. Lakini yule aliyeandaliwa kwa ajili ya mapenzi yake. Haleluya. Naomba niende haraka. Jambo la pili, kunena kwa lugha inakujenga rohoni. Inakujenga rohoni. Inakujenga rohoni. Naomba nirudie ile Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 4. Anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Hujijenga nafsi yake. Kwa unaponena kwa lugha unajijenga. Unajijenga wewe ndani yako. Unakuwa sio mtu wa kawaida. Kuna mambo wapendwa tunapitia ni magumu. Pasipo stamina ya kiroho ndani yako utaanguka. Usipokuwa umejengeka vizuri kwenye nafsi yako, katika kiroho chako, utaanguka na wokovu utaacha. Kwa sababu hujajengeka. Anasema anenaye kwa lugha anajijenga nafsi yake. Maana ya kujijenga kwamba tumejenga hili jengo, mfano tumelijenga hili jengo, tunaamini kabisa mvua ikinyesha haiwezi kuliangusha jengo. Pepo zikivuma haziwezi kuliangusha jengo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo hivyo na maisha yako ya rohoni. Kuna namna inatakiwa ujijenge wewe kama wewe. Ujijenge katika roho yako. Uwe Mkristo sio wa kawaida. Kuna mambo yatakuja. Mimi wanasema hivi, anayekuhubiria kwamba ukiokoka shida zimeisha, hapana. Changamoto zipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utatokaje kwenye hizo changamoto? Lazima unene kwa lugha ili ujenge nafsi yako. Ujenge nafsi yako. Usiwe mtu wa kawaida. Ili jambo linapokuja unastahimili, unasema hili nalo litapita. Haleluya. Hili nalo litapita. Bwana yuko pamoja na mimi. Lakini hivi hivi utafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga, pepo zikaja, mvua ikaja, mafuriko yakaja, yakaipiga ile nyumba ikaanguka, na anguko lake likawa kubwa kuliko la mwanzo. Lakini anayejijenga nafsi yake, maana yake ni kwamba amejenga maisha yake ama amejenga nyumba yake kwenye mwamba. Haleluya. Kwenye mwamba ambao hatatikisika. Mvua zikinyesha ile nyumba ianguke, mvua zije ile nyumba ianguke. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Hata kama yatakuja magonjwa, magonjwa hayatakutoa kwa Yesu. Hata kama ikija shida, shida haitakutoa kwa Yesu. Hata ikija nini, hakitakutoa kwa Yesu, kwa sababu ndani yako umejengeka. Ndani yako nasikia moto unawaka. Ndani yako nasikia sio mtu wa kawaida. Hata kama hauna pesa mfukoni, lakini unapokuwa na umejijenga na Roho Mtakatifu yupo, unatembea kwa ushindi, unatembea kwa ushindi. Sema amina kubwa kama unanielewa. Sema amina kubwa kama unanielewa. Haijalishi mpendwa, nataka nikwambie katika maisha haya ya kiroho kuna changamoto nyingi, kuna mambo mengi, na adui hatafurahi Mtu anavyokuona unakuja kanisani, atakutengenezea vingi ili ukate tamaa, ili uvunjike moyo, ili uharibikiwe. Lakini kama unanena kwa lugha, kama unaruhusu kunena kwa lugha, hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa kawaida, hautakata tamaa, hautakata tamaa, hautakata tamaa. Utaamka asubuhi unasema ni kweli nimekata tamaa, lakini ninaenda kanisani, lakini nitamtumikia Bwana. Kwa sababu gani? Ndani yako kuna ile nguvu, kuna ndani yako kuna ile nguvu. Biblia inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu, awezaye kufanya mambo ya ajabu kwa kadri ya nguvu, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna nguvu ndani yako, na hiyo nguvu haiwezi kukaa, lazima uichochee kwa kunena kwa lugha, kwa kunena kwa lugha, kwa kunena kwa lugha. Leo Bwana kuinue tena, leo Bwana kuinue tena, leo Bwana kuinue tena. Kuna watu wamekata tamaa, kuna watu hawaoni njia, kuna watu hawaoni chochote. Leo nimekuja kuongea na maisha mtu mmoja ya kwamba utakaponena kwa lugha, Roho ya Bwana itashuka juu yako, utafurika, utafurika, utafurika. Hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa kawaida. Ugonjwa huwezi ukakaa ndani yako. Arapashekereposaka. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Nataka niongee na maisha yako. Kunena kwa lugha kuna kuimarisha usiwe mtu wa kawaida. Haleluya. Hata kama watu wanakudharau, nataka nikwambie Mungu hakudharau wewe. Mungu anakuheshimu, maana umebeba roho yake, umebeba ufalme wake. Mungu anakuheshimu. Achana na wanadamu, hata wakikudharau, hata kama wakikucheka, watacheka leo, kesho watanyamaza. Ili mradi upo kwenye kusudi la Bwana. Tembea kwenye kusudi la Bwana, tembea kwenye kusudi la Bwana. Unaponena kwa lugha, hauwi mtu wa kawaida. Haleluya. Hauwi mtu wa kawaida. Kuna mambo yatafunguka kwenye maisha yako, kuna mambo yataachia kwenye maisha yako. Praise, naomba msimame madhabahuni. Repo shaka. Nasikia nguvu. Nasikia nguvu. Repo shaka. Repo shaka. Repo shaka. Repo shaka. Hizo ni faida chache. Hizo ni faida chache. Repo shaka. Kwa sababu ya muda. Ropo shaka rabayande lebosaka. Kuna mahali utapita. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kwa kadri ya nguvu itendayo kazi. Kuna nguvu ndani yako inatakiwa iruhusu itende kazi. Kazini kwako hapaeleweki, ruhusu nguvu yako ya ndani. Anasema kwa kadri, manake kwa kadri ya kipimo, kuna kipimo. Inawezekana ndani yako kuna namna ambavyo nguvu ya Mungu ipo. Inawezekana ipo kiwango cha magoti, kiwango cha kiunoni, kiwango cha shingoni. Wengine mnaweza mkafuata nyuma. Kuna vitu kuna mambo ambayo yanaweza yakakuzuia usipokee Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza ni hofu. Usiweke hofu. Kwenye kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu akishuka ndani yako, usiwaze kwamba utatukana. Wewe achilia moyo wako. Ondoa hofu ndani yako. Hivyo Vitu ambavyo vitakuzuia usinene kwa lugha. Mambo mengine ni mapokeo kwa jinsi ambavyo umesikia kwamba kunena kwa lugha hakuna. Hapana, kupo. Lugha mpya ni ahadi ya Mungu mwenyewe, ni ahadi ya Yesu mwenyewe, asema mtanena kwa lugha mpya. Kuna lugha mpya, hebu itamani, uwe na kiu. Yekeribosaka reboshaka, na usiwaze. Sikia, kuna watu anasubiri ishuke yenyewe. Utaanza kuomba, alafu Roho Mtakatifu ndo atakamata ulimi wako. Sasa usitegemee umenyamaza kimya useme tu eti atashuka, si amesema atashuka. Hapana, walitamka kwa kadri walivyosaidiwa na Roho Mtakatifu. Kwa wewe anza kutamka, utaanza kusema asante Yesu, asante Yesu, mara utasikia ulimi wako unaanza kukamatwa, unaanza kukamatwa. Mara utasikia tu unaanza ta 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 ta. Wewe usiogope, leo anashuka. Asante. Rebo sheke. Yuko mahali hapa. Rebo amekwisha kushuka, amekwisha kushuka. Hey! Ameshuka. Anza kuomba kwa lugha, anza kunena. Rebo, Rebo. Hey, hey. Yes. Utukufu. Wa kuabudiwa, utukufu, heshima, wa kuabudiwa. Niseme nini mbele zako bali na kushukuru? Mefanya mambo mengi, mimi na kuabudu. Ni wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe Bwana wa kuabudiwa. Niseme nini Bwana? Roho ameshuka, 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 ameshuka. Anza kuomba, anza kuomba mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Anza kunena kwa lugha mpya, anza kunena kwa lugha mpya. Pokea lugha mpya, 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 pokea lugha mpya. Nena, nena, Maradufu. Naachilia hiyo nguvu maradufu. Rakatayanda. Reposheke. Repopopopopo. Repopopoppo. Rapapapapa. Reposheke. Rikoroboshaka. Yanderebosheke. Rikoroboshaka. Riposhakata. Rikoroboshaka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Kata. Wewe unayenena endelea kunena. Usinyamaze. Endelea kunena, endelea kunena. Nyosha mikono yako juu. Repo shaka. Repo sheke. Repo shaka. Kuna nguvu inashuka.
Yes. Yes.
Nguvu yoyote ya giza haiwezi kusimama tena ndani yako.
Usinyamaze. Endelea kunena. Yes.
Nguvu yoyote ya giza, iwe mapepo, iwe majini, iwe uchawi, iwe maneno mabaya uliotamkiwa, wakasema hautafanikiwa, wakasema hautaenda mbali.
Inua mikono. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Moto kushuka. Jesus. Jesus. Jesus.
Hiyo nguvu inashuka ya Roho Mtakatifu inaondoa maneno mabaya, inaondoa maneno mabaya, inaondoa nguvu za giza.
Yes. Yes.
Haya, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea nguvu. Imeshuka, imeshuka juu yako, imeshuka. Ratalabababababa, imeshuka, imeshuka. Baba. Rababababababa. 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 Pokea, pokea. Take it in the mighty, take it in the mighty name of Jesus. Take it in the mighty name of Jesus. Take it in the mighty name of Jesus. Take it in the mighty name. Yes. Take it in the mighty name. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea nguvu, pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea neema mpya. Pokea neema mpya. Pokea nguvu mpya. Kwa jina la Yesu. Yes.
Mnaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii,
Yes. Yes.
somo hili inawezekana limekugusa kwa namna nyingine au namna moja ama nyingine.
Yes. Yes.
Inawezekana unapita mahali pagumu, inawezekana unapita sehemu ambayo hupati majibu yoyote. Leo nimekuja kama nilivyotumwa. Kunena kwa lugha kunaondoa kila kitu. Yawezekana uko nyumbani unaponiangalia sasa hivi, yawezekana upo kazini, yawezekana uko somewhere, popote pale unaposikia maombezi haya, jiungamanishe na Mungu anaenda kutenda. Anza kunena kwa lugha pale ulipo, na Mungu wangu anaenda kukutendea. Hizo shida unazoziona zinaenda kuondoka, zinaenda kuondoka. Kuna maneno ambayo umetamkiwa mabaya, huoni njia, unaona giza. Roho Mtakatifu anaenda kuondoa kila kitu. Mungu wangu akushangaze, Mungu wangu akutendee kupitia madhabahu hii. Mungu akakutendee, Mungu akakushangaze, Mungu akakuonekanie katika kila eneo. Inawezekana kazini kwako, inawezekana kwenye ndoa yako, inawezekana kwenye masomo, inawezekana kwenye biashara, hauoni mpenyo wowote. Leo nimekuja kama mtumishi wa Bwana nikikutamkia kwamba ukafanikiwe. Ribo shaka rabayande lebo shaka. Utakapoendelea kunena kwa lugha, mambo yako yatazidi kufunguka, na mambo mabaya yataondoka kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Fumba macho yako. Kuna wingu la Roho Mtakatifu ambalo limeshuka, si la kawaida. Usikubali likupite. Usikubali likupite. Usikubali lisikupite. Baba, asante. Asante. Kile ulichonituma nimekiona. Jina la Yesu. Kuna wengine Bwana walikuwa wamekata tamaa ya kufanya huduma.
Walikuwa wamekata tamaa, hawaji kanisani, hawaoni chochote, wanaona mambo mengi yamewasonga, wanasema Mungu yuko wapi? Kila siku nipo kanisani. Wamekata tamaa. Mungu wangu, ninaomba ukawaonekanie. Hiyo nguvu iliyoshuka ndani yao, hiyo nguvu iliyoshuka ndani yao, Mungu wangu ikatende jambo jipya, ikatende jambo jipya. Wewe Mungu unasema kwenye kitabu cha Isaya 62, unasema kwa ajili ya Yerusalemu hautanyamaza, kwa ajili yetu hautanyamaza, hautatulia mpaka utakapoona nuru imetokeza kama mwangaza. Ninakwambia leo hii, hiyo roho, hiyo nguvu iliyoshuka ndani yako sio ya kawaida. Inaenda kutengeneza nuru kwenye maisha yako, nuru kwenye biashara, nuru kwenye ndoa yako, nuru kwenye kazi yako, nuru kwa watoto wako, nuru kila eneo, kila eneo nuru inaenda kuonekana. Mungu wangu akuwezeshe, Mungu akakutetee, Mungu akakuonekanie. Hiyo nguvu isiondoke, hiyo nguvu uzidi kuijaza ndani yako katika jina la Yesu. Ninakuongezea nguvu tena maradufu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea tena maradufu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Rebo, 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 shaka, rebo. Pokea, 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 pokea.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Baba, tunakushukuru. Asante kwa uwepo huu mkubwa namna hii. Asante kwa ulio waganga upya tena. Asante kwa ulio waponya. Asante kwa ambao umewainua tena Bwana. Sifa na utukufu ninakurudishia wewe Bwana. Asante kwa kunitumia kama chombo tu. Sifa na utukufu nakurudishia wewe Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.